Wanahabari wawili pamoja na dereva wao ambao wanadaiwa kujeruhiwa na maafisa wa utawala katika eneo la Magarini hii leo walifikisha kwenye hospitali kuu ya Aga Khan mjini Mombasa kwa matibabu zaidi. Wanahabari hao wanadaiwa kuvamiwa na maafisa hao baada ya wao kuchukua picha ya maandamano ya baadhi ya wakazi ambao mifugo wao walikuwa wamezuiliwa na maafisa hao wa utawala. Wakazi hao walidai maafisa hao walitaka hongo ya shilingi 500 kwa kila ng'ombe ili waweze kuachilia mifugo wao.
Wanasema encroachment.
Siku moja baada ya wanahabari Nehemiah Okwemba wa NTV na Ruben Ogacha wa kituo cha televisheni cha Citizen kushambuliwa na maafisa wa GSU sehemu ya Bombi karibu na shamba la Galana Kulalu, kaunti ya Tana River, chama cha wahariri kimetoa taarifa yake kuhusu tukio hilo siku ya Jumamosi. Kupitia taarifa hiyo, mwenyekiti wa wahariri nchini Linus Kaikai ameshindwa kujizuia kupambanua shambulizi hilo ambalo liliwajeruhi wawili hao. Taarifa hiyo imeendelea kusema licha wawili hao waliojitambulisha kwa maafisa hao kuwa kazini wakikusanya kauli za wenyeji ambao mifugo yao ilikuwa inazuiliwa na maafisa wa GSU baada ya kuvuka seng'enge ya shamba hilo la ADC, maafisa wa GSU walioshambulia na kuharibu vifaa vyao vya kazi kama kamera.
Kutana na maafisa wa GSU wakatusimamisha, wakatuuliza nyinyi akina nani mnaenda wapi? Tukawaambia, tukawaonyesha press card, sisi wawili ni waandishi na kuna hii story ambayo tunafuata hapa ndani. Hapo hapo sasa wakaanza kugonga mlango wa gari.
Kubwa alitokea baada ya dakika kama 10, akawaamuru mara kama 5 watu wache, wasituchape, watu wache. Kwanza akawaambia vizuri sana, amuoni hawa watu wako na kamera na wamevaa tag, si mngeuliza kwanza ni wakina nani ndio mwanze kuwachapa? Hata hawakumjibu.
Chama cha wahariri kimewataka maafisa hao kuwa na ufahamu na kwenda na wakati, kwani ghasia hazina nafasi katika ulimwengu wa sasa, huku kikiwataka maafisa waliotekeleza shambulizi hilo kuchukuliwa hatua za kisheria. Hata hivyo, akithibitisha tukio hilo, Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kupitia taarifa kwa vyombo vya habari alisema waandamanaji hao waliojihami kwa mapanga na rungu walivurumiza hadi shambani humo ili kujaribu kuchukua mifugo iliyokuwa ikizuiliwa kwa lazima. Taarifa hiyo imeendelea kusema hapo ndipo maafisa walichukua hatua na kuwakabili huku wakiarifiwa kuondoka kabla ya kupandwa na hasira. Maafisa waliwazuia na hapo ndipo watu wawili wakaumizwa.
A tremendous force. This is a lot of energy dissipated to the bone to make it break like that. The other kind of injuries you see like that, similar to a footballer.
Wanahabari hao walinusuriwa na maafisa wa Msalaba Mwekundu ambao waliwakimbiza hospitali ya Aga Khan mjini Mombasa ili kupokea matibabu huku uchunguzi ukiendelea. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, Nairobi.